Hatimaye mzidi kuwa hodari
Katika Bwana
na katika uweza na nguvu.
Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Tunakuinua, wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Umetamalaki, wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu. Sikia kushukuru Mungu ya kwamba anaweza yote. Inua tu mikono yako, mwambie Bwana asante, maana anaweza. Anaweza yasiyowezekana na wanadamu, anaweza yote, anaweza. Inua tu mikono yako mahali ulipo, mwambie Bwana asante, maana unaweza, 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 unaweza yote. Hakuna neno linalokushinda Bwana wa mabwana, hakuna neno la nguvu kwako Mungu wetu, hakuna neno linalokushinda Baba wa mbinguni. Wewe ni Mungu mkuu, unaweza yote. Wewe ni Mungu mkuu asubuhi ya leo. Wewe ni Mungu mkuu juu ya maisha yetu. Wewe ni Mungu mkuu juu ya taifa letu. Wewe ni Mungu mkuu juu ya ndoa zetu. Utukufu lazima zikurudie mchana wa leo. Unaweza, unaweza Baba wa mbinguni. We give you praise and glory. Twakupa sifa na utukufu, maana unaweza yote. Unaweza yote Bwana wa mabwana. Unaweza, kuna Mungu kama wewe. Sifa apewe Bwana, sifa apewe Bwana, sifa apewe Bwana, sifa ni zake Bwana, sifa apewe Bwana, sifa apewe Bwana, sifa apewe Bwana, sifa ni zake na utukufu apewe Bwana, utukufu apewe Bwana, utukufu apewe Bwana, sifa ni zake Bwana, na ibada apewe Bwana, na ibada apewe Bwana, na ibada apewe Bwana, sifa ni zake Bwana. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakuinua asubuhi ya leo. Wewe ni Mungu mkuu, Mungu wa ajabu na hakuna kama wewe. Tunakuamini na tunakutumainia hata sasa, maana haubadiliki. Wewe ni yule jana, leo na hata milele. Asante kwa kutupea nafasi ya kuwa na ibada hii hata kupitia mitandao katika jina la Yesu. Asante kwa kila ndugu na dada aliye hapa kanisani na walio kwenye mtandao wakisikia neno lako. Naomba Bwana uzidi kututia nguvu, naomba Bwana uzidi kutuimarisha, naomba Bwana uzidi kutuinua na mapenzi yako yazidi kutendeka. Tumeomba kwa sababu ya maisha yetu na tunaamini unaweza katika jina la Yesu. Tumeombea nchi yetu Bwana na tunaamini unatenda katika jina la Yesu. Asante maana wewe ni mwaminifu. Pokea sifa na utukufu asubuhi ya leo. Tunapoendelea na ibada hii, naomba ukanene na ukahudumie maisha yetu na mapenzi yako yakatendeke. Asante maana wewe ni mwema. Twakushangilia maana Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa sababu ya Jumapili nyingine hii ambaye ametukirimia na ametupea ili tukazidi kusikia mapenzi yake. Maandiko inasema ya kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka kinywani mwa Bwana. Kwa hivyo asubuhi ya leo umefanya jambo zuri ya kuingia katika ibada hii na ili uweze kusikia neno la Bwana, maana ndilo litakalofanya uishi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka leo niongee kuhusu kuwa mwanafunzi wa Yesu. Kuwa mwanafunzi wa Yesu. Hiyo ndio ujumbe wa asubuhi ya leo. Nataka kukuhimiza kuwa mwanafunzi wa Yesu katika maisha yako. Tunaishi nyakati ambapo watu wengi wameacha kuwa wanafunzi wa Yesu na watu wameanza kujishughulisha na mambo mengine na wameanza kufuata mambo mengine, lakini Yesu alituita na akatuokoa ili tufanyike kuwa wanafunzi wake. Kwa hivyo asubuhi ya leo nataka kukuhimiza na kukutia moyo ya kwamba ni vizuri utie bidii kuwa mwanafunzi wa Yesu katika maisha yako. Katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 28 mstari wa 19. Mathayo 28 mstari wa 19, Yesu akawatuma wanafunzi wake akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Hii ilikuwa ni baada ya Yesu kufa na kufufuka. Akaambia wanafunzi, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, na akawaambia, kwa hiyo enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Amen. Kwa hivyo kama kuna kitu Yesu anataka, anataka wanafunzi. Praise the name of the living God. Watu watakaojifunza na yeye na watu watakaomfuata yeye katika maisha yao, watu watakaomuiga yeye katika maisha yao. Leo tuna watu wengi hawamfuati Yesu japo wako kanisani, hawamuigi Yesu japo wako kanisani. Praise the name of the living God. Na hii inafanya kwamba tunaonekana ya kwamba sisi sio wanafunzi wa Yesu. Maandiko inatuonyesha ya kwamba wakati wanafunzi walifika pale Antiokia, wakaitwa Wakristo kwa sababu waliongea kama Yesu, walifanya mambo kama Yesu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitajika kuwa wanafunzi wa Yesu. Yesu alituma wanafunzi aliyokuwa amewachagua waende wafanye wengine kuwa wanafunzi. Na leo nataka tuangalie ni mambo gani yanatufanya tuwe wanafunzi wa Yesu. Yesu aliambia wanafunzi wake, jifunzeni nami, niigeni mimi, fuateni njia yangu. Praise the name of the living God. Na ili tuwe wanafunzi wake ambao wataweza kumletea utukufu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Mwanafunzi ni mtu anayejifunza na kutenda kutokana na mwalimu wake. Mwanafunzi ni mtu anayejifunza na kutenda kutokana na mwalimu wake anayemfuata. Kwa hivyo Yesu ndiye mwalimu wetu na tunajifunza na kutenda kutokana na yale yeye anayetuelekeza. Na nyakati zetu nimesema ni nyakati za hatari. Watu wengi wameacha kujifunza na Yesu na wameanza kufuata mambo mengine ambayo inawadisqualify kuwa wanafunzi wa Yesu. Nataka tuangalie mambo yanayofanya ama yanayosababisha tuwe wanafunzi wa Yesu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo yanayofanya tuwe wanafunzi wa Yesu. Yohana 8 kuanzia mstari wa 31. Maandiko yanasema ya kwamba to the Jews who had believed him, Jesus said, if you hold to my teaching, you are real my disciples. Then you will know the truth and the truth will set you free. Maandiko yanaongea kuhusu Wayahudi waliomwamini Yesu. Na maandiko yanasema Yesu akawaambia, ikiwa mtashika mafundisho yangu, ikiwa mtakaa katika neno langu, mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Praise the name of the living God. Kumaanisha kuna watu ambao ni wanafunzi lakini si wanafunzi kweli kweli. Amen. Kwa hivyo Yesu akaongea na Wayahudi walioamini, akawaambia, ikiwa mtalishika neno langu, ikiwa mtakaa kwa neno langu, mtakuwa wanafunzi kweli kweli. Praise the name of the living God. Mapenzi ya Kristo ni kwamba tuwe wanafunzi kweli kweli, tuwe watu ambao wanamuiga kweli kweli. Amen. Watu ambao wanamtii kweli kweli. Praise the name of the living God. Watu ambao wanalifuatilia neno lake kweli kweli katika maisha yao. Asubuhi ya leo mpendwa, sijui wewe ni mwanafunzi kweli kweli ama wewe tu ni mwanafunzi. Maana tuna wanafunzi walio wanafunzi kweli kweli na tuna wanafunzi tu. Praise the name of the living God. Yesu alipochagua wanafunzi, alichagua wanafunzi 12 na baadaye waliongezeka na wakawa wanafunzi wengi. Lakini ilifika mahali ambapo Yesu Watu wameanza kurudi kwa mambo ya dunia, kuna watu wameanza kurudi kwa mambo ya kwao. Amen. Wameacha Yesu na wameona ni kana kwamba yale maneno Yesu anawafunza ni magumu. Praise the name of the living God. Maandiko yanasema wanafunzi wakamwacha Yesu, lakini wanafunzi kweli kweli, amen. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi kweli kweli hawakumwacha Yesu, walisema tuko tayari kunywa damu yako, tuko tayari kula nyama yako. Praise the name of the living God. Tuko tayari kuwa na wewe mpaka mwisho. Amen. Yesu alipowauliza wale wanafunzi waliosalia ambaye ni Petero na wengine, akawauliza mbona hamjaenda? Wakamuuliza twende kwa nani? Na wewe ndiye uliye na neno la uzima. Haleluya. Praise the name of the living God. Nataka ujioji moyoni mwako na ujiulize kama wewe ni mwanafunzi kweli kweli ama wewe ni mwanafunzi tu. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna watu ambao wanamfuata Yesu wamekataa kuwa wanafunzi kweli kweli. Amen. Hawaongei kama Yesu, hawafanyi kama Yesu. Haleluya. Hawatii Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Katika Luka 6 mstari wa 46 maandiko inasema ya kwamba Yesu akawauliza wale waliokuwa wanamfuata, mbona mnaniita Bwana Bwana na hamuyatendi yale niwaambiayo? Luka 6:46. Yesu aliwauliza, mbona mnaniita Bwana Bwana? Mbona mnaniita mwalimu na hamuyatendi yale ninayowaambia? Praise the name of the living God. Wapendwa, haitoshi kumwita Yesu kuwa ni Bwana, haitoshi kumwita Yesu kuwa ni Mwokozi katika maisha yetu na hatutendi yale ambayo anatuambia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kristo anataka tuwe wanafunzi kweli kweli, tusiwe tu wanafunzi bandia, watu ambao wanayumbishwa na mambo madogo na wanamuacha Yesu. Haleluya! Watu ambao wanayumbishwa na matatizo madogo na wanaondoka katika mapenzi ya Bwana. Mungu anataka tuwe wanafunzi kweli kweli. Amen. Kama umekaa karibu na mtu mwambie kuwa mwanafunzi kweli kweli. Hey, mwambie kuwa mwanafunzi kweli kweli. Praise the name of the living God. Usiwe mwanafunzi bandia. Usiwe mwanafunzi ambaye unamfuata Yesu tu kwa sababu ya mambo ya hapa. Amen. Usiwe mwanafunzi ambaye unamfuata Yesu tu kwa sababu ya shida. Praise the name of the living God. Kuwa mwanafunzi kweli kweli ambaye uko tayari hata kufa kwa sababu ya Yesu. Haleluya. Kuwa mwanafunzi kweli kweli ambaye uko tayari hata kuteseka kwa sababu unamwamini Yesu. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema, endeni mkawafanye kuwa wanafunzi wangu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie neno katika Marko. Katika Marko 3. Marko 3 mstari wa 13. Maandiko yanasema Jesus went up on a mountain and he called to him those he wanted, and they came to him. He appointed 12, designating them apostles, that they might be with him and that he might send them out to preach and to have authority to drive out demons. Maandiko yanasema Yesu akapanda mlimani akawaita wale aliotaka wawe pamoja na yeye, ili wawe pamoja na yeye, baadaye awatume wakahubiri habari njema na wawe na mamlaka juu ya mapepo. Praise the name of the living God. Na maandiko yanasema ya kwamba akawaita watu 12 na akawafanya kuwa mitume. Na maandiko yanasema ya kwamba watu wale wakaja kwake na wakawa pamoja na yeye. Amen. Ili uwe mwanafunzi wa Yesu kuna mambo kadhaa inahitajika. Number one, lazima ukubali mwito wa Yesu. Praise the name of the living God. Lazima ukubali mwito. Hauwezi kuwa mwanafunzi usipokubali mwito. Lazima ukubali mwito wa Yesu ili uweze kuwa mwanafunzi. Maandiko yanasema akawaita wale aliotaka. Kwa hivyo wakakubali. Hawa ni kina Petro, hawa ni kina Luka na wengine, akawaita na wakakubali kuwa wanafunzi wa Yesu. Namba 2, lazima uamini Yesu. Amen. Kama utakuwa mwanafunzi wa Yesu, namba 2, lazima uamini Yesu. Praise the name of the living God. Maana kuna watu wanamfuata Yesu lakini bado hawamwamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wamekuja kanisani, wamekuja kwenye nyumba ya Bwana, lakini bado hawaamini Yesu. Lazima uamini Yesu ya kuwa ndiye Mungu, ndiye mwana wa Mungu na ndiye Mwokozi na Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Number 3, lazima umfuate Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lazima umfuate Yesu. Yesu aliwaambia wanafunzi, nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Amen. Follow me and I will make you to be fishers of men. Kama utakuwa mwanafunzi wa Yesu, hatua hizo tatu ni za muhimu sana. Amen. Number 1, lazima ukubali mwaliko wa Yesu. Number 2, lazima uamini Yesu. Haleluya. Number 3, lazima umfuate Yesu katika maisha yako. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo inafanya mtu kuwa mwanafunzi kweli kweli. Signs za mwanafunzi aliye mwanafunzi kweli kweli, ishara ama mambo yanayotuonesha ya kwamba wewe ni mwanafunzi kweli kweli. Praise the name of the living God. Number 1 ni kukaa katika neno la Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni kufuata neno la Kristo, ni kudumisha neno la Mungu katika maisha yako. Hata wakati inaonekana haifai, unaendelea kulishika na kukaa katika neno la Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inatuonesha nyakati za mwisho watu wataacha neno. Amen. Watu wataacha imani, wataachana na njia za Mungu na watatafuta njia zao wenyewe. Haleluya. Na hizi ndizo nyakati ambazo tunaishi. Watu wengi wameachana na neno la Mungu na wameanza kutafuta mambo yao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akawaambia Wayahudi waliomwamini, mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunahitaji kukaa katika neno la Kristo. Tunahitaji kulishika neno la Kristo. Tunahitaji kulifuata neno la Kristo. Aidha ni mahali pa kazi, aidha ni katika ndoa zetu, aidha ni katika sherehe, tunahitaji kulishika na kukaa katika neno la Kristo.
Enda uniletee power bank huko. Na cable yake huko nimeona.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba mbingu na nchi zitapita, lakini neno la Bwana litadumu hata milele. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwanafunzi aliye karibu na wewe, kaa katika neno la Kristo. Ya, ambia jirani yako akae katika neno. Bwana Yesu asifiwe. Kama una jirani jiambie, amen, ya kwamba nitakaa katika neno. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ambalo linafanya mtu kuwa mwanafunzi kweli kweli ni kuwa tayari kujitoa kwa ajili ya Kristo. Being ready to sacrifice for Christ. Watu wengi hawako tayari kujitoa. Yesu akaambia wale waliomfuata ya kwamba muache yote na munifuate mimi. Amen. Watu wengi leo bado kuna mambo wanataka kushika. Watu wengi leo bado kuna mambo wanataka kuambatana nayo. Tumeona hata wengine wameanza kurudi kwa mambo ambayo walikuwa wameacha. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema ambaye anataka kunifuata lazima awe tayari kuacha yote. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ili uwe mwanafunzi wa Yesu, you must be ready to sacrifice. Praise the name of the living God. Utasacrifice ambition zako, utasacrifice wakati mwingine hata marafiki, utasacrifice wakati mwingine hata shughuli zako kwa sababu ya Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu alitaka kufuata Yesu na akaambia Yesu, niruhusu niende nikazike baba yangu kwanza. Amen. Yesu akamwambia, wacha wafu wazike wafu wao. Haleluya. Wewe nifuate ukahubiri habari za ufalme. Amen. You must be ready to sacrifice. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo alama ya mwanafunzi kweli kweli ni mtu ambaye ako tayari kujinyima kwa sababu ya Yesu. Ni mtu ambaye ako tayari kujikana kwa sababu ya Yesu. Ni mtu ambaye ako tayari kuacha mambo mengine kwa sababu ya Yesu. Amen. Paulo anasema katika kitabu cha Wafilipi ya kwamba mambo yale yaliyokuwa faida kwangu yamekuwa kama mavi kwa sababu ya kumpata Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uliza jirani, uko tayari kujinyima? Halo. Sijui kama uko tayari kujinyima kwa sababu ya Yesu. Maana watu wengi leo wameshindwa kujinyima. Watu wengi bado wanajipenda, bado wanapenda mambo ya dunia hii na wameshindwa kujisacrifice kwa sababu ya Yesu. Amen. Paulo anaongea katika kitabu cha Timotheo na anasema Dema ameniacha, ameipenda dunia. Amen. He was not ready to sacrifice the world. Dema alipenda dunia na akaona afadhali awachane na njia ya imani, afadhali aachane na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na akaenda katika ulimwengu ama mambo.
Jambo la tatu ambalo ni ishara ya mwanafunzi kweli kweli ni kuzaa matunda mema yanayomtukuza Bwana. Kuzaa matunda mema yanayomtukuza Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Yohana 15 mstari wa 8, Yesu akasema ya kwamba mkizaa matunda mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Amen. Watu ambao wanamfuata Yesu lazima wawe na matunda mema katika maisha yao. Haleluya. Lazima tabia zao zionyeshe ya kwamba wamebadilika. Lazima wawe na mienendo ambayo inamtukuzisha Bwana. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kitabu cha Luka, wakati ambapo mtumishi wa Mungu Yohana Mbatizaji alikuwa anahubiri, watu wakaja wabatizwe, akawaambia ya kwamba zaeni matunda, amen, yanayoambatana na toba. Praise the name of the living God. Na akasema ya kwamba msijidhanie ya kuwa nyinyi ni watoto wa Ibrahimu mtaokolewa, lazima mzae matunda, amen, yanayoambatana na toba. Lazima tuwe na matunda mema katika maisha yetu. Yesu alisema mtawajua kwa matunda yao. Amen. Hauwezi kuwa umeokoka na bado unaibia watu. Hauwezi kuwa umeokoka na bado unafanya mambo ya giza. Amen. Lazima uzae matunda mema katika maisha yako. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ongea na jirani, muulize wewe unaona kama una matunda ama? Hey, ongea na jirani, na kama huja jirani jiongeleshe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama una matunda mema yanayomtukuza Bwana. Sijui kama una matunda yanayomvutia Bwana. Maana wakati mmoja Yesu aliona mti uliokuwa umeng'aa. Leo tuna watu wengi wameng'aa kanisani, lakini ukifuata maisha yao hauoni matunda. Amen. Yesu alipoona mti ule akauendea na akakosa matunda, akauambia ya kwamba umelaaniwa na mtu mwingine asile matunda yako. Bwana asifiwe. Ukikosa matunda, mpendwa, utalaaniwa katika ufalme wa Mungu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema katika Yohana 15 ya kwamba kila tawi lisilozaa hukatwa na kutupwa na kukanyagwa na watu. Amen. Wakati unakosa matunda, hauwezi kuwa mwanafunzi kweli kweli wa Yesu. Lazima maisha yako ionyeshe umebadilika. Lazima maisha yako ionyeshe ya kwamba umepata njia mpya ambayo inamtukuzisha Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Ni vizuri kuwa na matunda. Ambia jirani, ni vizuri kuwa na matunda. Matunda mema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukikosa kuwa na matunda tutakatwa. Hatutastawi katika wokovu. Hatutastawi katika nyumba ya Bwana. Amen. Lakini wanafunzi wazuri na wanafunzi kweli kweli wa Yesu lazima wawe na matunda katika maisha yao. Bwana asifiwe. Jambo la nne, wanafunzi kweli kweli hupendana wao kwa wao. Yesu akasema love one another, ili muoneshe ya kwamba nyinyi wanafunzi wangu, pendaneni nyinyi kwa nyinyi. Praise the name of the living God. Inapatikana katika Yohana 13. Amen. Na nilisema jambo la nne ni kupendana sisi kwa sisi. Amen. Kama tutakuwa wanafunzi kweli kweli wa Yesu, lazima tupendane sisi kwa sisi. Bwana Yesu asifiwe. Katika Yohana 13 mstari wa 35, Yesu alinena maneno haya akasema ya kwamba mkipendana nyinyi kwa nyinyi, dunia itajua ya kuwa nyinyi ni wanafunzi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 13 mstari wa 35, Biblia inasema hivi, by this, wacha nianzie 34. A new command I give you, love one another. As I have loved you, so you must love one another. By this all men will know that you are my disciples if you love one another. Amen. Yesu akawaambia watu watajua nyinyi wanafunzi wangu mkipendana nyinyi kwa nyinyi. Amen. Kama Wakristo, kama watu waliookoka, ni mapenzi ya Mungu ya kwamba tupendane. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kwa sisi, tujaliane. Maandiko yanasema ikiwa ndugu yako atakuwa na njaa na aje kwako na umwambie tu enda na Mungu atakubariki, hautakuwa umefanya jambo zuri. Amen. Inasema ya kwamba ikiwa atakuwa na njaa, mpe chakula. Amen. Ikiwa atakuwa hana mavazi, mpe mavazi. Praise the name of the living God. Maana hiyo ndio upendo wa kweli. Amen. Kwa hivyo kama tutakuwa Wanafunzi wa Yesu wazuri na wanafunzi kweli kweli, lazima tupendane sisi kwa sisi. Amen. Praise the name of the living God. Tunaishi nyakati ambapo watu wameokoka na wanachukiana. Amen. Watu wako kwa kanisa moja na wanaoneana wivu. Haleluya. Hawajaliani. Lakini maandiko yanasema ya kwamba kama tutakuwa wanafunzi kweli kweli na dunia itatambua ya kwamba sisi ni wanafunzi, lazima tupendane sisi kwa sisi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tusipopendana sisi kwa sisi, hatutakuwa wanafunzi wazuri wa Yesu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tano ambalo linatufanya kuwa wanafunzi kweli kweli wa Yesu ni kufanya wengine kuwa wanafunzi. Making others to be disciples. Una jukumu ya kufanya watu wengine kuwa wanafunzi wa Yesu. Watu ambao wanakuzunguka, watu wa familia yako, watu ambao ni majirani yako, una jukumu ya kuwafanya kuwa wanafunzi wa Yesu. Maandiko yanatuambia katika kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 19 ya kwamba enendeni na mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Amen. Kwa hivyo kama Wakristo tuna jukumu ya kuenda na kuwafanya wengine wamwamini Yesu katika maisha yao. Amen. Kupitia maneno, kupitia mwenendo, kupitia matendo yetu ambayo tunafanya, tuna jukumu ya kuwafanya wengine kuwa wanafunzi wa Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio ishara ya kuonesha ya kwamba wewe ni mwanafunzi kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Unawafikia wengine na unawafanya wawe wanafunzi wa Yesu kama vile wewe ulivyo mwanafunzi wa Yesu. Jambo la sita ambalo linatufanya tuwe wanafunzi wa Yesu ni kufuatilia nidhamu za kiroho. Kufuatilia nidhamu za kiroho. To exercise spiritual discipline. Kuna nidhamu za kiroho ambazo unahitaji kufuatilia kama mwanafunzi. Pale shuleni, mwanafunzi yoyote, kuna nidhamu ambazo zimewekwa shuleni ambaye lazima kila mwanafunzi afuatilie. Amen. Lazima wavae uniform, lazima wawe na vitabu, lazima wafike kwa masaa fulani. Amen. Praise the name of the living God. Kuna masaa ambayo imewekwa ya kila jambo. Kuna mambo ambayo wamewekewa pale shuleni. Na sisi kama wanafunzi wa Yesu kuna nidhamu ambazo tunahitajika kufuatilia. Amen. Kuna nidhamu ambazo tunahitajika kuzishika katika maisha yetu. Na nataka tusome Matendo ya Mitume, tuone kanisa la kwanza walifuatilia nidhamu hizi. Matendo ya Mitume 2:42. Matendo ya Mitume 2:42. Maandiko yanaongea kuhusu nidhamu ambazo kanisa la kwanza walifuatilia kuonyesha ya kwamba hawa ni wanafunzi wa Yesu Kristo. Matendo ya Mitume 2 mstari wa 42. Biblia inasema they devoted themselves to the apostles' teaching and to the fellowship and to the breaking of bread and to prayer. Everyone was filled with awe and many wonders and miracle signs were done by the apostles. Amen. Maandiko yanasema walidumu katika mafundisho ya mitume, walidumu katika ushirika, walidumu katika kumega mkate na walidumu katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kama tutakuwa wanafunzi wa Yesu, lazima tufuate nidhamu za kiroho. Amen. Halo, hatuwezi kaa vile tunataka, hatuwezi enda na kufanya mambo vile tunataka. Kuna nidhamu za kiroho ambazo lazima tuzifuatilie. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile wanafunzi ambao wako kwa mashule wana zile nidhamu ambao wanatakana kufuatilia, naye katika ufalme wa Mungu kuna nidhamu ambazo lazima tufuatilie. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Na nataka nitaje baadhi ya nidhamu ambazo unatakana kufuatilia kama mwanafunzi wa Yesu Kristo. Nidhamu ya kwanza ni ya maombi. Lazima uwe mtu ambaye unaomba kama mwanafunzi wa Yesu Kristo. You must learn to pray. Na njia ya kuomba ni kuomba. Amen. Njia ya kuomba ni kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Nidhamu ya kwanza ni kuomba. Lazima uwe mtu ambaye unaomba katika maisha yako. Bwana asifiwe. Usipokuwa mtu wa kuomba, mpendwa, hautafaulu kuwa mwanafunzi wa Yesu. Amen. Praise the name of the living God. Yesu alisema ya kwamba tuombe bila kukata tamaa. Amen. Hiyo ni nidhamu ambayo lazima tufuatilie kama wanafunzi wa Yesu Kristo. Nidhamu ya pili ni nidhamu ya kuwa mtaua, godliness.
Lazima tufuatilie kuwa watauwa katika maisha yetu. Lazima tufuatilie kuwa wenye haki katika maisha yetu. Timotheo anaambiwa na Paulo ya kwamba utauwa pamoja na kuridhika ni ya faida kubwa. Amen. Na anaambiwa pia jizoeshe kuwa mtauwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana ina faida katika maisha haya na maisha ya baadaye. Amen. Godliness ni nidhamu ya kiroho, ni nidhamu ya wanafunzi wa Yesu. Lazima ujizoeshe kuwa mtu ambaye ana uungu katika maisha yako. Amen. Nidhamu ya tatu, lazima ujizoeshe kuwa na ushirika na watu wengine, fellowship. Lazima ujizoeshe kuwa mtu wa ushirika. Yesu alisema ya kwamba tuwe watu ambao wanashirikiana sisi kwa sisi. Amen. Lazima tuwe na ushirika, lazima tukuje pamoja, lazima tushikamane. Praise the name of the living God. Tuna watu ambao hawapendi ushirika, wanataka kukua peke yao, wanataka kujiondoa katikati ya wengine, na hiyo sio mapenzi ya Bwana. Amen. Maandiko yanasema walidumu katika ushirika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nidhamu ya ushirika ni ya muhimu sana katika mwanafunzi wa Yesu. Nidhamu nyingine ni nidhamu ya kutoa. Lazima uwe mtu ambaye unatoa katika maisha yako. Maandiko yanasema Yesu alisema ni heri kutoa kuliko kupokea. Amen. Yeah. Kubarikiwa ni wanaojua kutoa kuliko wale wanaopokea tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama tutakuwa wanafunzi wazuri, lazima tujifunze kutoa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Giving is a spiritual discipline. Amen. Na kuna baraka hautapata usipojua kutoa. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alisema tutoe, alisema give and you shall be given. Amen. Peana na utapewa. Bwana Yesu asifiwe. Nidhamu nyingine ya kiroho ni ya kufunga na kuomba. Prayer and fasting. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya kufunga na kuomba. Yesu alisema mnapofunga fanyeni hivi. Amen. Kumaanisha ni jambo ambalo tunatakana kulizingatia na kulifuatilia kama wanafunzi wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe na nidhamu ya kufunga, kujinyima kula na kunywa kwa sababu ya ufalme wa Mungu, kujinyima kula na kunywa kwa sababu ya kutafuta mapenzi ya Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yesu mwenye tunafuata alifunga na kuomba katika maisha yake. Amen. Na lazima sisi kama wanafunzi wa Yesu Kristo tuwe na nidhamu ya kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Ya mwisho ambayo ningependa kutaja ni ya kuwa na imani. Lazima tujifunze kuwa watu wa imani kama wanaomfuata Yesu. Yesu akasema ya kwamba mnapoomba muamini. Amen. Believe. Praise the name of the living God. Alipotembea na wanafunzi wake aliwauliza mara nyingi, where is your faith? Amen. Maana alitaka kuona nidhamu ya imani katika maisha yao. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama utakuwa mwanafunzi kweli kweli wa Yesu, lazima ujizoeshe kuwa na nidhamu za kiroho. Amen. Tumesema lazima ujizoeshe kuomba, lazima ujizoeshe kuwa mtaua, lazima ujizoeshe kuwa na ushirika na wengine. Amen. Lazima ujizoeshe kutoa katika maisha yako, na lazima ujizoeshe kufunga na kuomba, na pia ujizoeshe kuwa mtu wa imani. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Natumai ya kwamba Mungu amekunenea asubuhi ya leo ya kwamba utafanyika kuwa mwanafunzi wa Yesu. Usiwe tu mshiriki wa kanisa, but be Christ disciples. Nataka uinamishe uso wako na umwambie Bwana akupe neema na akusaidie ya kwamba utakuwa mwanafunzi wa Yesu katika maisha yako in the mighty name of Jesus. Asante Bwana kwa neno lako ambalo umetunenea asubuhi ya leo. Tusaidie kuwa wanafunzi kweli kweli, wanafunzi ambao wanaambatana na mapenzi yako. Yawezekana tumepungukiwa katika hali ya kuwa wanafunzi, lakini Bwana tunaomba neema asubuhi ya leo ya kwamba yale umetunenea tutayazingatia na tutayafuatilia katika jina la Yesu, ya kwamba tutakuwa watu wanaofuatilia nidhamu za kiroho, ya kwamba tutakuwa watu wanaopendana sisi kwa sisi, ya kwamba tutazaa matunda mema, ya kwamba Bwana tutakaa katika neno lako na ili tuwe wanafunzi kweli kweli katika jina la Yesu. Asante kwa kila mmoja ambaye ameingia katika ibada hii, na muombea neema ya kuwa mwanafunzi kweli kweli katika jina la Yesu Kristo. Saidia wamama hawa ambao wameingia katika ibada hii wakawe wanafunzi kweli kweli. Saidia vijana hawa ambao wameingia katika ibada hii wakawe wanafunzi kweli kweli wa Kristo katika maisha yao katika jina la Yesu. Tunakuabudu na tunakuinua Bwana. Asante maana neno lako ni kweli na amina. Tukiwa wanafunzi kweli kweli Bwana, tutashinda mambo yote, tutasimama na tutaona utukufu wako katika Maisha yetu, tusaidie katika jina la Yesu. Asante Bwana wa mabwana. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa neno lako ambalo umetunenea asubuhi ya leo, ya kwamba tufanyike wanafunzi kweli kweli wa Kristo. Naombea wamama na wazee na vijana ambao wamelisikia neno hili, ya kwamba watajibidiisha kuwa wanafunzi kweli kweli wa Kristo katika maisha yao. Kila roho ya kuzuia watu wako kuwa wanafunzi kweli kweli na ishindwe katika jina la Yesu. Achilia neema juu ya watu wako wakawe wanafunzi kweli kweli, na utukufu na sifa zikurudie. Asante Bwana kwa kutunenea, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Nataka kushukuru Mungu kwa sababu yako kujipatia nafasi ya kusikia neno la Bwana. Ningependa kuomba na yeyote ambaye hajaokoka, nimpe nafasi hii ya kupeana maisha yake kwa Yesu Kristo. Yawezekana umetusikiza kupitia YouTube channel na haujaokoka, ama kupitia Zoom na haujaokoka. Ili uwe mwanafunzi wa Yesu Kristo ni vizuri kukubali mwaliko. Ningependa ukubali mwaliko wa Yesu, anakualika katika wokovu asubuhi ya leo. Sema, Bwana Yesu, nimekubali ya kwamba wewe ulikufa kwa sababu ya dhambi na makosa yangu. Ninakualika unisamehe dhambi zangu. Naomba kuanzia leo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Yesu kwa kuniokoa. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Kama umeomba maombi hayo, nataka ujue umeokoka. Tunakualika katika ufalme wa Mungu na pia katika nyumba ya Mungu, na ili uzidi kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni apate kuwabariki.
Delila alimbembeleza Samsoni ili apate kujua siri ya nguvu zake.